Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yo, mambo vipi ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Abdulaziz Vlogs, karibu tena katika channel hii nikikuupdate na yote ambayo yanaenda kutokea katika dabi ya Kariakoo, dabi iliyokuwa inasubiriwa kwa muda mrefu zaidi. Lakini jambo la kushtusha zaidi ni kwa mashabiki wa Simba Sports Club kwamba baadhi ya wachezaji hawatakuwepo, na hayo kocha Sven ameweza kuyafunguka siku ya leo akiwa anaongea na waandishi wa habari kuhusiana na dabi ambayo inaenda kuchezwa tarehe 7. Sasa ndugu mtazamaji, kumekuwa na utata katika hili kwamba kocha Sven ameweza kufunguka kwamba baadhi ya wachezaji hawatakuwepo, lakini wachezaji hao wameweza kuonekana katika uwanja wa mazoezi wa Simba Sports Club ambao unajulikana kwa jina la Mo Arena. Sasa hapa nitakuletea ukweli wote na mambo yote ambayo yanaendelea mpaka sasa, lakini kabla ya hayo ndugu mtazamaji, nikuombe uweze kubonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili tu uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yakijiri. Sasa tukirudi ndugu mtazamaji, tunaona kwamba kocha Sven siku ya leo alipokuwa na waandishi wa habari akizungumzia dabi ambayo inaenda kuchezwa kesho. Ikumbukwe dabi hii ilikuwa inasubiriwa kwa muda sana, ilikuwa icheze tarehe 18 mwezi uliopita, lakini iliweza kusogezwa mbele mpaka tarehe 7 ambayo ndio siku ya kesho. Inaonekana kwamba dabi hii iliweza kuahirishwa kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wa TFF mpaka kupeleka mbele, lakini sasa kupelekwa huko mbele ndio imeshafika na mashabiki wa pande zote wanaonekana kuwa na pressure zaidi. Tunaona kama sasa hivi Young Africans Sports Club wameweza kujipanga zaidi na mpaka sasa wamewapita Simba Sports Club ambao ni watetezi, mabingwa watetezi, wameweza kuwapita kwa pointi 4, wameweza kuweka gap kubwa sana. Sasa hapa tunaona kwamba Simba Sports Club bado wanatetea pointi 4, lakini pia vile vile wanatetea ushindi ambao wanahitajika kupata katika dabi ya kesho, dabi ya Kariakoo ambayo inaenda kuchezwa siku ya kesho. Sasa ndugu mtazamaji, leo kocha Sven alipokuwa akiongea na waandishi wa habari kufunguka mambo fulani vya kushtusha ambayo yanawahusu mashabiki wa Simba kwamba baadhi ya wachezaji hawatakuwepo kwa siku ya kesho. Na ukiangalia wachezaji ambao hawatakuwepo siku ya kesho ni wale wachezaji tegemezi, wachezaji ambao ni wafungaji katika forwarding. Lakini tunaona kwamba kumekuwa na utata katika hili, kwani wachezaji hao wameonekana siku ya leo wakiwa wanacheza mpira, wanafanya mazoezi na maniche. Lakini sasa kabla ya kupeleka huko, tusikie voice ya kocha Sven akiwa anafunguka hayo siku ya leo.
Then I can say that Gerson, Kagere, they're outside of the country with long-term injuries. We have Morrison injured, and we have Mugalu and Chama injured for tomorrow's game.
Nadhani umeweza kumsikia kocha Sven, japo ameongea kwa lugha ya Kiingereza, lakini nitakutafsiria. Amesema kwamba Morrison yuko injury, Fraga huyu Mugalu na pamoja na Chama wote wako hao injury. Na ukiangalia ndugu mtazamaji, unaona kwamba hao wote ni wachezaji wategemezi, hasa tukija kwa Kagere, tukija kwa Mugalu, tukija kwa Chama, ni wachezaji ambao hao ni tegemezi katika forwarding line ya Simba Sports Club. Lakini sasa katika upande mwingine ni kwamba mashabiki wa Simba Sports Club wameshusha pumzi baada ya kumuona kiungo mshambuliaji huyu Mzambia tunazungumzia Clatous Chota Chama kwenye mazoezi ya mwisho kujiandaa na mechi yao dhidi ya Yanga. Simba Sports Club imefanya mazoezi yake ya mwisho leo Ijumaa Novemba 6, 2020 ili kujiandaa kuivaa Yanga kesho Jumamosi uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni mechi ya ligi kuu Tanzania bara. Kabla ya Chama kushuka kwenye gari, swali lao kubwa ambalo Mwanaspoti Online limewasikia wakiuliza ni je, star huyo atakuwepo uwanjani? Ukiachana na huyo, pia walitaka kujua kuhusiana na Meddie Kagere. Ni kawaida mechi ya watani wa jadi kuwa na presha kubwa, jambo ambalo imeonekana kwa mashabiki wenye kulinda mastaa hao. Pia kutokana na pia kutotaka kutoa picha za wachezaji, kama vile vile tunapoona katika peji ya Simba Sports Club hawajakuweza kuposti picha ya wachezaji wakiwa mazoezini au maandalizi yoyote ya wachezaji. Zaidi waliweza kuposti press conference ambayo walikuwa wanazungumzia dabi ya kesho. Lakini pia vile vile Kwa pande nyingine, Young Africans Sports Club hawajaweza kuposti picha za wachezaji wakiwa mazoezini. Chama ni kama alijua mashabiki walikuwa na hamu na yeye, kwani wakati anafuata mpira kwa mbwembe pembeni kidogo ya uwanja aliwapungia mkono na kuwasalimia, huku mashabiki hao wakiweza kushangilia. Sasa hapo imeweza kuleta utata kwamba kocha Sven ameweza kufungua kwamba mwamba huyu wa Lusaka Clatous Chama hata kuwepo kesho katika dabi, lakini ameweza kuonekana mazoezini na yuko fiti kabisa. Aikumbukwe Mugalu pia vile vile hata kuwepo kulingana na alivyosema kocha Sven Vandenbroeck, kocha huyu mkuu wa Simba, kwamba pia yeye yuko na injury, long term injury. Sasa hatuwezi kujua huu ni utata au huenda wanataka wafanye surprise, mimi siwezi kujua. Cha msingi ili uweze kuyapata hayo ni wewe uweze kubonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hivyo tu utakuwa kwanza kupata matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yakijiri. Kuone katika video nyingine. Asante.